Mwamba wa mpira Bobosi aanza mazoezi Dar es Salaam Young Africa ama klabu ya wananchi. Ni taarifa ambayo tunakuletea leo hii, maana kumekuwa na tetesi ambazo zikimuhusu mchezaji huyu kutoka pale nchini Uganda kunako klabu ya Vipers United. Bobosi, je, usajili wake umekaa namna gani? Hii ni taarifa tunakuletea hapa. Kabla ya kuleta taarifa hii, na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunayokupatia au tunayoiweka basi wewe utapatiwa ujumbe. Sasa taarifa hii iko hivi. Za hivi punde, kwa mujibu wa rais wa Yanga Engineer Hersi, wamefikia makubaliano na mchezaji wa zamani wa klabu ya Vipers ili aweze kujiunga na mabingwa wa Tanzania bara kwa klabu ya Yanga. Bobosi tayari ameshaanza mazoezi kunako klabu ya Dar es Salaam Afrika na ametua hapa nchini na anafanya mazoezi. Kwa hivyo ni kusubiria dirisha dogo la Januari ambalo litafunguliwa rasmi, na ikishafunguliwa basi Bobosi yeye atatangazwa rasmi kama mchezaji wa Dar es Salaam Afrika. Ni moja kati ya wachezaji wazuri kabisa, mchezaji mahiri kutoka pale nchini Uganda, akicheza klabu ya Vipers United. Bobosi amefahamika zaidi wakati wa mechi ya Dar es Salaam Afrika dhidi ya Vipers United, ambapo Vipers United iliweza kumtundika Yanga mabao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Bobosi aliweza kung'ara katika mchezo huo. Ikumbukwe ilikuwa ni tarehe 6, kilele cha siku ya mwananchi pale dimba la Benjamin Mkapa. Bobosi aliweza kutamba na klabu hiyo ya Vipers. Kwa hivyo Yanga aliweza kumuona hapo Bobosi akicheza vyema kabisa katika kunako klabu hiyo ya Vipers kutoka pale nchini Uganda. Kwa hivyo Engineer Hersi Said amethibitisha hilo kwa mchezaji huyo tayari wamekwisha malizana naye. Kwa hivyo sasa ni kusubiria tu kuweza kumtangaza rasmi kunako klabu ya Dar es Salaam Afrika. Kwa sasa tuna cha ziada. Hiyo ni Real Media na ni taarifa kutoka pale Wanajangwani au timu ya wananchi kuhusiana na sajili hiyo kubwa kabisa Bobosi. Kwa sasa tuna cha ziada, tukutakia siku njema, lakini pia tunakukumbusha tena usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media kwa ajili ya kupata taarifa zaidi zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Bye bye.